Nay wa Mitego ni mwanamuziki ambaye zamani alikuwa anaimba nyimbo zake hello hello mabe, zinaenda vizuri tu, lakini baadaye akaona baada ya kizazi generation nyingine kuja ile yenye talent zaidi, akaona hizi hello hizi utakuwa mtihani hapa, bora niwe natukana tu.
Amepotea.
Nay, unaweza kuimba mziki bila kumtukana mtu. Kazi ya sanaa by definition ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu, sio kutukana watu. Sisi tulikuwa wapinzani, mliwahi kuona tunatengeneza sinema tunatukana mama, tunatukana viongozi wa nchi? Ni kukosa adabu, ni kama Heche, hawana adabu. Kwa hiyo sisi tunamwambia Nay hajachelewa. Wako hapa wenzake wakina nani, wakina Stamina, watamblash blush kwenye hip hop, watakaa vizuri. Arudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hataki kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hip hop atatuambia Stamina, hip hop na nature, hip hop ni ukweli, si ndio?
Yes.
Nay haoni madaraja. Nay haoni SGR. Huyu Nay haoni mashule. Lini mmeona Nay kaimba wimbo anasema nchi yetu Tanzania ina shule za kutosha? Lini mmeona? Maana yake mziki wake una hila. Haya naweza kuyasema mimi tu, kwa sababu mimi na yeye tunaweza kuongea lugha fulani ambayo mnaelewa nyinyi. Yaani mimi sio mtu ambaye utaniambia, "Oya, unaniambia nini?" Nitakwambia unasemaje mkubwa. Tumalize mtu mbili ama unataka mobu? Kwa sababu kuna wakati wa vijana wanatakiwa tuambie lugha wanazozitaka. Yaani sisi sio mafala kumuunga mkono rais. Mmekimbia nchi, nyumbani kuna vita. Waliofanya mkimbie wapo. Na leo wapo wanamtukana mama. Ndugu zangu, ni aibu. Tunaposema asante mama tunamaanisha.
Ajabu sana, ajabu sana dunia sasa. Mtu akiwa na ubinadamu anaonekana anatukana matusi, anadhalilisha watu. Yaani ni majina ambayo sasa hivi yamezuka, yaani yamezuka, yamezuka hasa kwenye taifa letu yamezuka. Sijui wanadamu wanataka tuendee wapi? Kwa sababu nawashangaa sana hawa ndugu ambao wanampinga Nay, wanasema Nay nyimbo zake ni za kutukana matusi, haeleweki na watu na nini. Sasa unajiuliza nyimbo za Nay anazoongea kuhusiana na barabara zijengwe ndio kutukana matusi, anazoongea watu wa chini kunyanyasika, vitu vinapanda bei ndio kutukana matusi, anavyoongelea ubinadamu kwamba mtu amheshimu mwingine ndio kutukana matusi. Kweli haya basi, huyo ni wa duniani kwenu. Sasa kama hamuelewi hata huyo wa duniani kwenu, huyo Nay wa Mitego ambaye ni muhuni kama nyie, ana namna fulani za uhuni kama nyie, ila tu ana utu, bado utu wake hamuuelewi. Mnaita ni matusi, mnaita ni kudhalilisha. Sasa je, watu wa Mungu wanapoonekana wakipinga maeneo itaonekanaje kama ikiwa wa duniani kwenu? Mchungaji Mbarikiwa amewahi kuimba mmemkataa wa duniani kwenu, yeye mtamkubalia wapi? Mtamkubalia nini? Kama mmemkataa na Nay, mnasema anatukana matusi, basi nyie moja kwa moja, kumbe ubinadamu mmeukataa, mmekataa ubinadamu. Yaani uchawa mmeona ndio sehemu ya maisha, mmeona sehemu ya maisha. Lakini hapana, sisi mimi nadhani ubinadamu umekuwa ni adui kwa sasa, hasa katika nchi ya Tanzania. Ubinadamu umekuwa ni adui. Kama muelewi na Nay anayevaa mlege kama nyie, anayesokota marasta kama nyie, anayeongea maneno ya kihuni kama nyie, hamuelewi kwenye kile kipande cha ubinadamu, hamuelewi. Inasikitisha sana kuwa na nchi ambayo ina machawa. Yaani kuwa Tanzania kuwa na kuruhusu machawa imekuwa ni shida, yaani nchi imechafuka, machawa machawa. Maisha ya uchawa jamani. Kwani tusiende tu kwenye ubinadamu tukanyooka na ubinadamu? Tunyoke leo. Sisomi hata Biblia, sisomi hata, sifungue hata Biblia. Kama mmemkataa na Nay, naye mnasema natukana matusi. Je, wachungaji wanaopinga maovu, kina mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, wanaopinga maovu, wanaokataa unyanyasaji, nao wataitwaje?